Huku hayo yakiarifiwa kwa kutwa nzima leo, uhaba wa mafuta nchini uliendelea huku mamia ya Wakenya wakipiga foleni kwenye vituo vichache vilivyokuwa na bidhaa hiyo. Katika vituo vingi, madereva na wahudumu wa magari ya umma walilazimika kukaa kwa zaidi ya saa 5 kabla ya kupata mafuta.
Ndiyo hamaki ya wahudumu wa bodaboda mjini Bungoma.
Nataka mafuta jamii.
Ukosefu wa mafuta ukiwapelekea kukita kambi katika kituo hiki licha ya kuwa hakina mafuta. Kwa zaidi ya saa 6 wamevumilia wakiwa na matarajio kwamba yatapatikana. Si wahudumu hao tu, bali pia madereva walioegesha magari yao hapa.
Kwa mafuta tumeumia sana, maana mafuta tunakuja saa 10 ya usiku hatupati, tunapanga line hatupati mafuta. Wanatuambia mafuta iko baadaye, wanatufukuza.
Tunawaomba Mungu atusaidie upande wa mafuta, maana hiyo tu ndio peke yake njia ya ajira ambayo sisi tumepata.
Hamaki sawia zilishuhudiwa katika kaunti ya Kisii ambako wakaazi walisalia kwenye foleni kwa zaidi ya saa 3 wakisubiri kupata mafuta.
Tunaenda tunafukuzwa, tunaambiwa hakuna mafuta na mafuta iko. Sisi tunauliza muwaziri wetu Matiang'i uingilie katikati, mafuta sisi tupate.
Katika kituo hiki jijini Kisumu, polisi walilazimika kutia doria baada ya waliofika kununua mafuta kuzua rabsha, foleni za magari, bodaboda na waliofika na vigeleni, wote wakisubiri fursa yao ya kupata mafuta.
Nimetoka Seme nikitoa tanki ya pikipiki nikiangaisha kukuja kutafuta mafuta Kisumu, na bado mpaka saa hii sijapata, na nilikuja asubuhi asubuhi.
Hali si tofauti kaunti ya Nairobi, misongamano ikishuhudiwa katika vituo kadhaa vya mafuta. Waliojaribu kutumia njia za mkato wakizomewa na waliosubiri kwenye laini.
Nimekaa Shell Valley Road for the last 1 hour and a half.
Remember, we've queued all the way from All Saints, only for me to reach at the pump, the guy tells me it is V-Power.
Kutoka saa jana asubuhi Bungoma. Nikapanga nikiwa gari namba 1. Nikakuja mpaka Eldoret hakuna mafuta, Bungoma town hakuna mafuta, kila mahali hakuna mafuta. Kufika Eldoret unapanga laini. Nikapanga laini masaa 3, nikapatiwa mafuta 1000. Tumepambana, tumepambana, tumefika Nakuru, tumepanga laini 7 hours. Mpaka saa 6 leo usiku ndio tumepata 2000.
Kwa Wakenya wengi ni matumaini yao kuwa hatua ya rais kuidhinisha kutolewa kwa pesa kuwalipa wafanyibiashara wa mafuta nchini itaondoa mahangaiko yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.